Hasa la kuja hapa kwenye kituo cha Tumaini, kwanza tufahamu kabisa kwamba tuko katika zile siku 16 za kupinga ukatili duniani. Sasa hii katika maadhimisho hayo tulikuwa tumejipangia programs mbalimbali, ikiwa ni kutoa elimu makanisani, kutoa elimu kwenye vijio vya bodaboda, lakini pia kutembelea baadhi ya vituo vyenye uhitaji kama hichi na kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Kwa nini tumekuja Tumaini? Tumekuwa tukitoa misaada maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Dodoma, lakini safari hii tukaona pia ni vema tufike hapa katika kituo hichi cha kulelea watoto yatima cha Tumaini na wale ambao pia wanaishi katika mazingira ambayo ni hatarishi. Actually hiyo ndio nia yetu hasa, tukawa tumewiwa sisi kama wazazi, japokuwa ndio ni watumishi wa idara ya jeshi la polisi, lakini pia ni wazazi. Kwa hiyo tumeona kwamba hii nayo sisi kama jamii, sisi kama sehemu ya jamii, tukaona hii nayo inatuhusu kuja kutoa misaada kwa wahitaji kama hawa. Kwa takwimu zilikuwa kwa mwaka 2022 ilikuwa ni kama asilimia 55, lakini kwa mwaka jana 2022 ilikuwa ni asilimia 55, lakini kwa mwaka huu vitendo vile vilikuwa ni kwa asilimia 44. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna upungufu kama wa asilimia 11. Kwa hiyo kutokana na elimu ambayo tumekuwa tukiendelea kuitoa, vitendo hivi vinaonyesha kwamba vimekuwa vikipungua siku hadi siku.
2008 ndio watawa wa kwanza wa shirika na ndipo tulianza huduma ya watoto hawa. Kundi la kwanza tuliwachukua ustawi wa jamii ni mwaka 2008 tukiwa tunaishi Miyuji pale. Hapa tumeishi, hapa tumekuja tu za karibuni, ni mwaka tumeingia hapa sio muda mrefu, tumehamia kituo hapa, tulikuwa kule Miyuji. Lengo la kuwahudumia watoto hawa maana yake waendelee ni kuwasaidia ili baadaye waweze kujitegemea.
Askari hao wa kike ambao mnawaona, maafisa, wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali, wanatoka katika wilaya zote 7 za mkoa. Kwa umoja wetu tumeweza kutengeneza au kukusanya sadaka hii kwa ajili ya sisi polisi tu kuonyesha kwamba ni sehemu ya jamii ambayo na sisi tunawajibika katika kuwalea watoto ambao wako katika mazingira magumu. Lakini kwa ujumla wake tuna kujenga mahusiano mazuri na jamii na ile kutambua kwamba ukatili wa kijinsia unashughulikiwa katika namna mbalimbali.